Naam. Na ndio maana tunasema Sheikh Albani msimamo wake yeye kwamba moja kwa moja jambo ambalo lilokuwa halifai. Sawa, ikiwa kwamba Sheikh anataka kuchukuliwa kwa moving camera, anasema hakuna haja hilo, kwa sababu njia ya asili ya kuweza kusikia faida inapatikana, ambayo ni nini? Rekodi kama hizi za simu na kadha na vitu kama hivi inapatikana. Sijui umefahamu? Lakini wengine inawezekana wakaidhika zaidi kwa kumuona yule shekhe, kwamba baadhi ya wakati unajua ukizungumza na mtu muangalie katika mdomo wake. Hata wewe ukizungumza au mfano shekhe anazungumza, hususan mtu akiwa lugha sio ya kwako, muangalie mdomoni, kwa maana unazungumza naye kwamba unamwangalia kwamba hapa amekusudia kitu fulani. Mtu yote akizungumza lugha basi unamwangalia mdomoni kwamba huyu kwa lugha aliyozungumza kakusudia jambo fulani, na wewe ndio unakuwa unafahamu kwamba kitu fulani amekizungumza. Sijui umefahamu? Baadhi ya wakati kwa kusikia. Sasa sisi hatuharamishi kwa hiyo itlaki ambayo watu wanaoisema kwamba wale masalafi bana hawataki picha, wale sio masalafi, hawataki picha. Picha kweli hatutaki, lakini sio kwamba kuchukuliwa na chuoni, yani kwamba kwa moving camera sisi kwamba jambo hilo nini. Ni msimamo wangu ni huu msimamo ambao walikuwa nao Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri, Sheikh Ibn Uthaymeen na wanachuoni wengine. Ikiwa kwamba kuna haja hayo, msimamo uko hivyo. Na kwa sababu mtu sio mnafiki, kwa sababu wewe unasema kadha, kisha baadaye mtu anaweza kukutumia ustazi, msikilize jamaa huyo. Watu wanamsikiliza Bimbachu mara kwa mara. Mbona ana aradi masalafi yani? Sisi tumefahamu. Sasa na yeye ukimsikiliza unafanya nini? Unatumia unafanya unamuona, sio? Na wewe unasema jambo la haifai, haramu. Sasa haramu, mbona unamwangalia huyu? Mbona unamwangalia huyu? Au watu wengine hao ambao unaangalia sasa wewe, kwa sababu jambo ukisema haramu maana yake kwamba unalidhibiti kwa vidhibiti vyake vyote. Mwingine anasema hii ni dharura, kwa sababu mimi nasikiliza ili ni mradi. Sasa kama dharura inasolvika, mwambie mtu achukue sauti, arekodi ile sauti, akisha mwambie mtumie sauti yako, usimtumie video. Au sauti haipatikani. Yaani video umefungua hapa kisha ukaweka sehemu nyingine ukarekodi hapa. Haitopatikana sauti, haitoingia huko. Itaingia sauti. Sasa utumie sauti. Mbona unafungua, unasikiliza, unaangalia? Muislamu anasoma dini yake, anatakana pia akili yake aichanganue, hususan katika hii hizi zama ambazo tunakwenda nazo. Dini usikabidhishe kwa mtu ukawa unapelekeshwa. Yaani wewe mwenyewe husomi, huangalii wala ufanye bathi, ukawa unakwenda. Jambo ambalo liko hivyo. Wala tatayassaru hadhihi alfaida, wala ikawa hapapatikani wepesi wa kupatikana faida hii bitariqi aslihi mubah, kwa njia ya asili ambayo kwa mubah. Mithlu taswiri alladhi yahtaju ilayhi fi at-tib, mfano kupiga picha ambako kunahitajika picha hiyo katika tiba. Yuhtaju ilayhi alladhi yuhtaju ilayhi, ambako kunahitajika fi tibi, katika tiba, au fi jiografia, au katika jiografia, katika masala ya jamii ya anga panahitajika jambo fulani lijulikane. Katika tiba panahitajika kwamba kitu fulani kichukuliwe picha ili kijulikane kwamba ni kitu hichi, sijui umefahamu, yani hichi ni kitu fulani, kwa hiyo kakipiga picha, au mnyama fulani. Hata katika darsa, umefahamu, baadhi ya wakati unaweza ukapita ibara ukamtaja mnyama, lakini mnyama huyo katika miji yetu hayupo, sijui umefahamu. Na shehe kuja kukuonyesheni mnyama, sio kama hapa Ufaruki nishasahau, umefahamu, lakini kakuonyesheni kwamba mnyama fulani ni huyu, anaitwa jina kadha, sijui umefahamu. Kwa sababu huwezi ukamjua hivi hivi tu kwamba anaitwa fulani, jina lake ndo hili, lakini ndo yupi? Wakati jamii na wanyama wengi, unaweza ukaenda sehemu nyingine ukakuta wanyama ambao huwakuti katika jamii nyingine, lakini ndio akawa anakusudiwa huyo, sijui umeelewa. Kwa hiyo itakuwa inafaa wakati huo katika jambo la kuelimisha. Wa fil isti'anati, na katika kutaka msaada vile vile, ala istiyadi almujrimin, juu ya kuwawinda wale watu waovu wale. Kwa hiyo ikabidi kwamba pachukuliwe moving camera au pawekwe nini kamera, sijui umefahamu, katika kuwainda wale waovu. Kwa hiyo hata msikitini mumweke kamera, sijui umefahamu, mchangishane mweke kamera, kwa sababu wezi Zeferuzi, mweke kamera humo, sijui umefahamu. Yaani nje mnaweka kamera, pembeni mnaweka kamera, kulia mnaweka kamera, huku mnaweka kamera, katika kuwainda leo mujrimin, waovu, watu ambao walikuwa waovu.
Maanake mtu akija basi tayari maelezo yapo kwamba hapa alipita mtu fulani, mtu fulani, hapa ameibiwa kitu fulani, basi fulani na fulani, mnavuta ile siku fulani, mnavuta tukio na mnamjua mtu alioiba. Kwa hiyo mnaanza kumsaka yule mtu ambaye alikuwa ameiba. Na huu ndio Uislamu. Lakini sasa watu wamepewa nukta ndogo tu, fakatharaha juhala, wakaikithirisha wajinga. Haramu vipi kuweka kamera? Haramu. Sijui kufanya nini? Haramu. Nini? Haramu. Sasa ya nini hayo yote? Uislamu una misingi yake na una taratibu zake, na hadithi pia vile. Kama wanachuoni baadhi wamekwenda hivi, wapo wanachuoni wengine waliokwenda hivi na anazijua hizo hadithi. Ibn Uthaymeen si kama hazijui hadithi, au Sheikh Fauzan si kama hazijui hizo hadithi, au Sheikh Suleiman Ruhaili si kama hazijui hizo hadithi, au Sheikh Abdul Razak si kama hazijui. Na Sheikh Abdul Razak ana muallafati nyingi kweli kweli, ameandika nyingi kwa maana nyingi, lakini anahesabu kwamba chombo cha kuchukuliwa moving camera ni katika sehemu ambayo kufikisha faida sehemu za mbali, ambapo baadhi ya jamii unazikuta kwamba hizo redio hazipatikani, lakini kwamba vitu kama hivyo vya kuchukuliwa ikawa inaonyeshwa live inapatikana na watu wanastafidi. Kwa hiyo usifunge mlango huo ikiwa wewe msimamo wako ni huo. Sasa lazima kwamba mtu unatakana kwamba uwe katika misingi ya kielimu zaidi. Naam. Wengine wanasema mnatuchanganya sasa. Unajichanganya we mwenyewe kwa sababu usomi. Umefahamu? Unajichanganya wewe mwenyewe kwa sababu usomi, lakini ukisoma hakuna mtu anakuchanganya. Ukiwa unasoma hakuna mtu anakuchanganya. Sasa mwingine anasema mimi salafi, lakini salafi huyo utamuona kwamba akwambia hebu muangalie huyo. Tena mwingine ananionyesha sasa, umeona siafu alipozungumza upuzi wake huyu. Sasa ndio si salafi rafiki yangu, kwani msimamo wako upi? Mbona kwenye simu yako imejaa makorokoro haya? Simefahamu? Umejaa makorokoro. Sasa naambia wewe ni salafi, sasa mbona una madude? Sasa mambo mengine bana, tustamiliane. Naambia sasa msimamo wako upi? Mimi nataka nijue msimamo wako upi yani. Na humu baadhi wao msimamo wao ni hiyo, lakini tukisema hebu nipeni hizo simu, ndio utakuta mpaka mashakibi bila Mungu. Mmoja anasema mimi bana nikitaka ikiwa nimekasirishwa mimi namsikiliza Nyundo tu basi furahika mwenyewe. Sasa msikiliza Nyundo vipi yani? Simefahamu. Sasa wengine amechoma mpaka mfikie huko. Nasallallahu alaihi wasallam. Naam. Anasema watahdhiru minhum, na vile vile kwamba pakawekwa hizo kamera kwa ajili ya kuwawinda hao waovu, kadhalika vile vile kuwatahadharisha, jamani nye hapa watu watakana wawe makini na kuwatahadharisha, maanake watu wakishakujua kwamba msikiti ule una kamera ule, wizi hawatakuja kuiba. Simefahamu? Wizi atafanya nini? Hawatakuja kuiba kwa sababu tayari wanajua kwamba msikiti huu una nini? Una kamera. Kwa sababu tayari wakishakujua tu kwamba ule msikiti umewekewa ulinzi fulani wa kuwekwa zile kamera. Wanahwi dhalika, na mfano wao, fa innahu jaiz, kwa hakika jambo hilo lina nini? Linafaa. Simefahamu? Jambo hilo linafaa. Sasa vipi kuhusiana kwenye maharusi kuchukuliwa moving camera? Hakuna haja kwenye maharusi kuchukuliwa moving camera. Simefahamu? Hakuna haja kwenye maharusi kuchukuliwa moving camera. Hakika kama wewe mfano umealikwa ndo shekhe, acha hilo jambo. Usi nini, labda kwambie bwana harusi mwenyewe, mimi sitaki kuchukuliwa hapa, lakini wazee, hebu nizungumze kidogo. Unazungumza tu, jamani nye, bwana harusi msimamo wake asema kwamba hataki achukuliwe kwa moving camera, kwa hiyo mkilifanya mtakuwa mnakiuka msimamo wake, basi. Simefahamu? Hivyo ndo ambavyo inatakiwa. Lakini kwa pengine wewe msimamo wako ni huo, bwana harusi hata hizo habari hana kabisa. Simefahamu? Unakuja kuangusha nini? Ni jambo ambalo kwa si la sawa. Simefahamu? Jambo ambalo kwa si la sawa, kwa sababu inawezekana wewe kapita pale, kuna mambo ambayo ya faida zaidi ya kumwaga pale. Wale watu kuwazungumzia tauhidi, kuwazungumzia watu, kuwavuta katika sunna, kufahamu, na watu watafahamu, wataelekea. Lakini kwamba unaweza kuzungumza jambo ambalo linakuwa kwamba mtu baadaye analeta shubha zake, na shubha hizo zinakuwa kama zinapa nguvu watu fulani hivi. Yaani hazungumzi kielimu, yeye analeta shubha mbili tatu, basi anaacha pale. Sasa Kwa kweli pale umemshinda kioja. Kwa pengine unaleta shubha ala hana hoja. Simefahamu? Hana hoja yote. Lakini ukishaleta shubha na mawamu waliokuwa pale si watu wa elimu, tayari wanapasha nini? Shaondoka. Kwa hiyo muhimu watu wakae kielimu. Bal kad yakunu ba'dhuhu wajiban, bali huenda baadhi yake ikawa ni wajibu kabisa. Yaani hizo kamera hizo baadhi yake inawezekana ikawa ni wajibu kabisa. Kwa nini? Kuchukuliwa. Simefahamu? Ikiwa katika jambo la kutahadharisha maovu yanafanyika katika mji au katika sehemu, ni wajibu kuchukuliwa kamera. Sasa haya masala kama hujakaa darasani kwa kuwasikia watu tu wanazungumza zungumza huko, utajua vipi yani? Lakini sasa hivi wewe unakaa kielimu, unajua kwamba haya masala mimi nimekaa darasani na najua kielimu. Sijui umefahamu? Hakuna mtu ambaye atakayekubabaisha kwa sababu tayari ushapitia maelezo ya Sheikh Albani. Hata Sheikh Albani mwenyewe karuhusu moving camera kuchukuliwa, lakini katika baadhi ya sehemu ambazo sehemu zitakuwa kadha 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 ndo anazieleza. Hili jambo huwezi ukaliharamisha moja kwa moja. Kwa hao ambao wanasema ni haramu, msimamo wao ni haramu, kwa sababu hizi zama ni zama nyingine. Akesha haya ni mambo ambayo mfano wake ndo kama mafeni. Sasa tuabida anakuambia kwamba basi toeni mafeni msikitini. Hizi ni ala tu za kukusaidia wewe ufike katika pahala palipokuwa pasawa. Yaani wewe kipindi cha joto mmekwa hiya, maswahaba walikuwa wanaswali bila mafeni, walikuwa wanaswali bila ya nini? Nini zile mnazotia katika nini zile? AC, simefahamu. Lakini leo ukiingia Saudia pale msikiti ambao mtume ndo amewasisi umejaa AC. Kesho wale jamaa AC zao za kiutaalamu zaidi. Una siku za joto unapiga AC baridi, siku za baridi unapiga AC za joto. Yaani unatamani wewe ufike msikitini haraka siku za baridi. Sijui umefahamu? Unatamani ufike msikitini haraka. Nenda katika kipindi cha baridi. Ile baridi inavyokupiga, hususu wakati wa alfajiri ule, baridi inakuwa ni kali kweli kweli, unatetemeka kama hujavaa maguo yale mazito mazito. Unatamani ufike msikitini, ukifika msikitini unasema oh yeah. Kule kumbe ushaseti wao AC nyingine. Kwa sababu anajua kipindi kile kipindi cha nini. Sasa pale aje mtu asema, "Ya ondosheni maisi mmeuharibu msikiti wa Bwana Mtume." Wewe ndio utaonekana ni jahil, wewe ni mjinga. Simefahamu? Wewe ni mjinga. Na watu harakati ndio wako hivyo, lakini mtu ambaye msomi, mtu salafi, anasoma dini yake, anafahamu mazingira ya elimu, jambo ambalo halitaki nini yani. Msimamo wako kwa huu, alhamdulillah. Ndio hivyo. Kwa hiyo haya masala ambayo mtu kiyasoma ndio unapata kufahamu vizuri. Nasema fi baadhi al-ahyan, katika baadhi ya nyakati, wadalilu ala dhalika hadithan, na dalili ya jambo hilo hadithi mbili. Al-awwal hadithi Aisha annaha kanat talab bil banat, kwamba huyo alikuwa akicheza Aisha, annaha, kwamba huyo Aisha kanat talab bil banat, alikuwa yeye akicheza bil banat, tamathili musamma bil lu'ab bil banat, yani ni vinyago ambavyo vinaitwa lu'abul banat, yani vinyago vya kuchezea watoto wa kike. Simefahamu? Yati li bisa, asema fakana nabii, basi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yati li, akinijia mimi bisawahibi, akiniletea watoto wenzangu wa kike, yani akiniletea wale mashoga zangu, yalabna mai, wacheze pamoja na mimi. Mtume kashaozeshwa, lakini Aisha mdogo, ameozeshwa mdogo. Sababu sio kafanya kitu hicho kumwozesha mtu mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameozeshwa Aisha katika baadhi ya riwaya akiwa na miaka 6, katika baadhi ya riwaya akiwa na miaka 7, katika baadhi ya riwaya akiwa na miaka 9, bado mdogo Aisha. Simefahamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamlea Aisha. Basi akawa anawaletea anamletea watoto wenzake acheze naye. Simefahamu? Wachezee hivyo vinyago hivyo ambavyo yani kama vitoto vya kike fulani. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari wa Muslim, na vile vile al-Imam Muslim wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad. Ukienda katika Sahih al-Bukhari juzuu ya 10 ukurasa 433 utakuta hadithi hiyo. Kadhalika katika Sahih Muslim juzuu ya 7 ukurasa 135, kadhalika vile vile al-Imam Ahmad katika juzuu ya 6 ukurasa 166 na 233 na vile vile 234, wal lafdhu lahu, na tamko lake.
Wa Ibn Sa'd, na vile Ibn Sa'd katika juzuu ya 8 kurasa wa 66, wa fi riwayati anha, na katika riwaya yake nyingine, annahu kana laha banat, walikuwa kwake yeye kuna hivyo vitoizi hivyo banat, taani al-lu'ab, anakusudia maana yake kwamba hivyo vitoizi vya kufanya nini, vya kuchezea, si kwa maana labda kulikuwa kuna banati banati, yani kulikuwa maana yake kwamba kuna vitoizi ambavyo vilivyokuwa kwamba akifanya nini, akichezea. Fakana idha dakhala an-nabiy, na alikuwa anapoingia Mtume sallam istatara bithawbihi minha, Mtume sallam alikuwa akijistiri kwa nguo yake ili asimuone, yani kwa maana Aisha asimuone nani Mtume sallam. Faqala Abu Awana, akasema Abu Awana katika kutafsiri maneno hayo, istatara bithawbihi minha, Mtume sallam akajificha kwa nguo yake ili Aisha asimuone Mtume, baadaye akajizuia. Baadhi ya wakati mtu anawezekana akacheza kwa utulivu kabisa, lakini kwa pengine akaingia mtu mzima au akaingia mtu fulani akaona haya kuendelea na mchezo wake. Tumefahamu? Yaani hizo hali zipo hata kwa watoto. Tumefahamu? Zipo. Yaani mtu anaona haya kuendelea kwa sababu kashamwona baba yake, kashamwona nani yake, kashamwona, inakuwa ni vigumu. Likaila tamtania, anasema ili asijizuie, likaila tamtania, ili maana yake asijizuie aendelee na mchezo wake, kwa sababu ni mtoto anacheza. Akhrajahu Ibn Sa'd, hadithi ya Muslim Ibn Sa'd. Kadhalika hiyo athari pia Muslim Ibn Sa'd katika juzuu ya 8 ukurasa wa 65, wa sanaduhu sahihu, sanadi yake ni sahihi. Wasayati hadithun akhar, na itakuja hadithi nyingine laha ambayo inahusiana na yeye fi ittikhadhiha farsan lahu, katika kufanya kwake farasi lahu janahani mir riqai, kwamba farasi ambaye ana mbawa mbili ambazo za riqa. Riqa wako ambao waliotafsiri wakasema kwamba zenye mistari mistari, yani mistari ya pindo pindo, yani katika zile mbawa zake. Na wengine wakasema katika maana nyingine. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh, wastudilla bihadha al-hadithi, pakatolewa dalili kwa hadithi hii ala jawazi ittikhadhi suwar al-banat wal-lu'ab, juu ya kujuzu kufanya sura za watoto wa kike, wal-lu'ab, na vile vile michezo mingine, min ajli al-la'ib al-banati bihinna, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuchezea watoto wa kike kwa hivyo vinyagonyago hivyo. Baba mtoto mwenyewe kasuka, baadhi wanachuoni wamekwenda hivyo, na ndio maana baadhi yao unakuta wengine watu wa dini kabisa wanauza hivyo kwa ajili ya watoto, kwa maana anatengeneza visanamu vidogo vidogo, mtoto akipewa mwenyewe anasuka suka, amshike hapa mimi nisuke na vitu kama hivyo. Baadhi wanachuoni wamekwenda katika jambo hili, sijui umefahamu. Ndio al-Imam al-Hafidh amekwenda katika maelezo hayo. Sasa haya utajuaje? Na maana wazungumze kielimu, sijui umefahamu. Elimu vipi? Kwa sababu sisi katika jamii yetu wengi hatufungui vitabu, hatuna kawaida ya kusoma. Sijui umefahamu? Hatuna kawaida ya nini? Ya kusoma, na ndio maana kwamba tunakuwa katika hali hii. Wa khassa dhalika min umumi nabii, na akahusisha hilo katika ujumla katazo la Mtume sallallahu alayhi wasallam itikhadhi sura, kuhusiana na kufanya sura. Kwa hiyo akalivua hilo katika kule kuhusisha katika ujumla wa katazo. Wabihi jazama Iyadh, na kauli hiyo akakata kauli ya moja kwa moja Iyadh, Qadhi Iyadh anakusudia. Wanakalahu anil jumhur, na akainakili hiyo kutoka kwa jumhur. Wa annahum ajazu bai'a al-lu'ab lilbanati, anasema na kwa hakika wao wamejuzisha kuuza vile vitu vya kuchezea kwa watoto wa kike, litadirihinna, kwa ajili ya kuwafundisha wao na kuwazoesha, min sigharihinna, kutokana na ule udogo wao, ala amri buyutihinna, katika mambo ya majumba yao. Mwanamke katika mambo yake, manake kusuka, simefahamu. Ndo zamani ilikuwa ilipokuwa hakuna vitu hivyo, kuna madudi yale mashamshami yanang'olewa vipa kama udi, yani kama mwali udi fulani, lakini yanakuwa madogo madogo hivi, sijui mnahitaji magugu fulani hivi, yangolewa yale yanakuwa yana, yani kwamba kingolewa unatoa ule mchanga ule magugu fulani, unatoa mchanga kisha baadaye inabakia kama manyoya manyoya hivi. Yale manyoya ndo wanasuka watoto wa kike, wanasuka misuko yale. Si mnajua magugu hayo? Unahitaji yale? Naita nini? Sijasikia. Vishinde. Vishinde kwa baadhi ya lugha za watu, vishinde. Wengine vishinde. Vinashinda kwa kweli, yani vishinde.
Umefahamu? Lakini magugu fulani hasa baadaye vikaja nini? Vikaja hivyo vitoizi hivyo. Umefahamu? Vikaja hivyo vitoizi. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakajuzisha hilo, na ndio baadhi yao wakauza hivyo vitoizi. Umefahamu? Sasa ni masala ambayo wanachuoni wameelezea. Wa auladihinna, anasema katika kuwazoesha watoto wa kike na kuwafundisha watoto wa kike min sigharihinna, kutokana na ule udogo wao, ala amri buyutihinna, katika jambo la nyumba zao. Tumefahamu? Wa auladihinna, na watoto wao, manake akiwa wakubwa watoto wale vipi, na ndio mtu anakaa na kitoto chake mwenyewe kalala nacho kabisa, kisanamu chake kashakisuka, na ukikiondosha ugomvi mtoto wa kike. Sijimefahamu? Haya yameelezwa katika dini na baadhi ya wanachuoni wamekwenda hivyo. Ndio haya Sheikh Albani analeta hapa. Simefahamu? Na wewe sasa ukiyazungumza uzungumze kielimu, sio kwamba umesikia mtu fulani bana haram. Sasa haramu wakati kwamba kuna akwali za wanachuoni, wewe unaenda kumshika mtu kwamba dini yako unamkabidhi mtu wakati kwamba maelezo ya wanachuoni yako. Na hapo ndo unajua umuhimu wa kusoma, na ndio maana sisi tunahimizana watu wasome, kwa sababu ya fatawa nyingine zinakuwa sio fatawa za sawa, zinakuwa zina jazba. Awe atakayekuwa azungumza atakayezungumza. Athani, ya pili, Rabi ibn Muawidh. Rabi ibn Muawidh qalat, amesema. Leo nitaka hizi zimalize hizi taaliki, yani manake tushaka sana kwenye taaliki. Lakini tufikeni hapo kwa sababu taaliki nyingine zinahitaji maelezo. Kwa hiyo tusiende sana, maelezo yanahitajika sana. Watu wanatamani hichi kitabu kishe kama leo. Hata mimi mwenyewe pia natamani hivyo, lakini tusiende kwamba tukamalize hichi kitabu kwa hivyo tunavyotamani, bali tuwe ni wenye kwenda katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri ya kuweza kufahamu na katika kueleshana masala ambayo yanafungamana na dini. Kwa hiyo jambo la moving camera, mjue talabatul ilmi kwamba wanachuoni wametofautiana na kauli ambayo yenye nguvu mtu ni yule msimamo wake ambao anaujengea. Sisi tumefahamu kauli yenye nguvu ni yule mtu msimamo wake ambao anafanana na anaujengea. Na wanachuoni wana ihtiramu, wana kuheshimiana. Ikiwa wewe msimamo wako ameba na moving camera sitaki, basi unaheshimiwa kwa msimamo wako huo kwamba hutaki. Lakini mwingine alikuwa nini ni hivyo. Lakini wengine wamejiwekea misimamo hiyo, wanaogopa tu kuja ubwaradi na watu ambao waliojiwekea misimamo hiyo, basi hofu imeandama. Sijui umefahamu? Na ndio wengi hao hofu imefanya nini, imeandama. Sasa mtu siweke hofu katika jambo ambalo unajua kwamba misingi yake elimu iko vipi. Simefahamu? Misingi yake iko vipi? Ndio mmoja yeye kaona amechukuliwa na serikali pale wakati tunashuka uwanja wa ndege. Vipi shehe? Ambia mimi ndo msimamo wangu huo. Maana serikali imekulazimisha wewe. Nikamwambia mimi ndo msimamo wangu huo tangu asili. Ina maana ulikuwa jadili au vipi yani? Sasa hapa sio umekiuka salafu. Nikamwambia salafi upi mnazungumza nyinyi? Tumefahamu? Kwa salafi mzungumza upi kwa misingi ipi ya wanachuoni ambao kwamba waliweka kwamba miongoni mwa misingi ya dawa salafia kwamba ni kuchukuliwa kwamba mtu asichukuliwe kwa moving camera. Ni ipi? Tumefahamu? Ni misingi ipi ya dawa salafia? Tumeelewa? Sasa jambo liko hivyo. Almunawi alikuwa anachukuliwa kamera wakamwita ale wenzake, vipi mbona unachukua? Akamwambia ndio msimamo wangu. Na mimi pia nilikuwa nataka ni mradi, kwa sababu huku kama mfano ndio alikuwa anajengea msimamo Saudia kule. Mimi tumeitwa katika muasasa fulani wa kuchukua vitabu wale maduati. Tukapewa vitabu vingi kabisa. Moja kina juzuu sijui ngapi mmekiweka kule Ibn Uthaymeen zama hizo. Yaani katika maktaba kule cha Sheikh Ibn Qayyim. Sasa ule muasasa unahitaji kwamba watu wakishachukua vitabu waujiwe pale na wachukuliwa kwa moving camera na kwenda live. Sasa na yeye akachukuliwa na watu wengine akachukuliwa na sote akachukuliwa na vitu kama hivyo. Sasa nilikuwa namsubiria tu aje huko aje kwamba moving camera haifai. Mwambia wewe acha unafiki. Lakini kwamba wewe ni msimamo wake na mpaka leo anaendelea nao alhamdulillah. Sisi tumefahamu. Kwa sababu unajua watu kilichokuwa kipo kuwa muwazi tu. Yaani ankushughulisha katika jambo la dini wakati kwamba una hoja ambayo ilikuwa anaotekana sikhalifiwe ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ambaye aliasisi misingi ya da'wa salafia na yeye ndio ambaye tunamfuata. Tumefahamu?
Yani dawa tusalafia haina kiongozi, kiongozi wake nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wengine wanaona kwa Tanzania labda kiongozi atakuwa fulani, hakuna, si kiongozi. Kiongozi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana msingi ule alioweka alimamu Malik, kila mmoja atakubaliwa na kila mmoja atakataliwa, isipokuwa nani? Sahibu hadha alqabri, isipokuwa bwana wa kaburi hili. Lakini watu sasa akisema fulani ndo imekuwa kwamba ndo kama ndio dini au ndio kwamba msingi. Hapa zingatiwi amesema kwa misingi ipi au amesema kwa misingi ipi, lakini kwamba amesema, sasa amesema kwa misingi ipi? Hili alilosema liko sawa? Liko katika usahihi wa dini? Kumbe amekosea. Sasa mtokea watu wa bidaa na mradi wanamrejesha katika usawa, kisha kuradiwa anaingia mitini. Haki inajulikana, haki iko wazi, haki iko nyeupe kabisa. Walhaqu yuqbalu min kulli man takallama bihi, huu ndo msingi. Haki inakubaliwa kutoka mtu yote ambaye atakayezungumza haki. Najulikana hii ni haki, huyu kazungumza haki, lakini ikiwa ni mtu wa bid'a tunasema aliyozungumza ni haki, lakini mwenyewe ni mtu wa bid'a. Ndio ile hadithi ya Abu Huraira, sadaqaka wa huwa kadhub. Simefahamu? Amekwambia kweli, lakini mwenyewe ni muongo. Sasa tusomeni, mimi nahimiza watu tusomeni, kwa sababu katika jambo la kusoma ndio linatufanya kwamba tuwe katika misingi ya kielimu na tuwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Allahu a'lam.